Karibu tena katika Fiden Shows. Leo nakuletea mambo 10 ambayo unabidi uyafahamu ambayo ni madhara ya kujichora tatoo. Ulishafahamu kwamba tatoo ina madhara? Je, unajua kama wewe ni mara yako ya kwanza kusikia neno tatoo au ulishawahi kuona tatoo, hujui maana ya tatoo? Tatoo ni uwekaji wa wino kwenye ngozi ya ndani, kitaalamu huitwa dermis. Kubadili rangi kabisa maisha yako yote au kwa muda tu, inategemea na uwekaji. Kwa dunia sasa, kuchora tatoo ni fashion fulani kwenye jamii. Ukichora tatoo kuna uwezekano isitoke maisha yako yote. Ni vizuri kufata wataalamu na kupata ushauri wao kabla hujachora tatoo hiyo. Na haya ni mambo 10 ambayo yanakupata au ni madhara 10 ambayo yatakupata baada ya kuchora tatoo katika mwili wako. Namba 1, kansa ya ngozi. Hapo zamani wataalamu walikuwa wanasema hakuna mahusiano kati ya kansa ya ngozi na tabia ya kuchora tatoo, lakini hivi karibuni tafiti kutoka Uingereza zinaonyesha kuwa aina za fulani za tatoo au aina fulani za wino ambazo zinaweza kusababisha kansa zinatumika kuchora tatoo. Namba 2, allergy ya ngozi. Haijalishi umepaka tatoo kwa muda mfupi au tatoo ya muda mrefu, kutokana na kesi nyingi za watu wanaopata allergy baada ya kupaka tatoo. Utafiti huu unaonyesha rangi nyekundu ndiyo inaongoza kwa madhara kusababisha allergy. Rangi nyingine kama nyeusi, papo na zingine hazisababishi madhara ya allergy. Tunaenda ya tatu, makovu. Mwili unatambua tatoo kuwa adui wake, hivyo hujaribu kuondoa kwa njia mbalimbali, na kwa kufanya hivyo husababisha makovu ya muda mfupi ambayo yanaweza kuleta magonjwa mengine ya ngozi. 4, damu kuganda juu ya ngozi, yani hematoma. Hii husababisha na kuvuja kwa damu nyingi chini ya ngozi, huonekana sana pembeni pembeni ya sehemu ambapo rangi ya tatoo imepita na kuchelewesha kupona kwa kidonda. Namba 5, magonjwa ya ngozi. Wakati mwingine bakteria huweza kuvamia sehemu zenye vidonda vya tatoo na husababisha kupata dalili huweza kuwa homa kali, maumivu makali na sehemu ya tatoo huvimba. 6, kama wewe unatumia dawa za kuzuia damu isigande mwili, kuchorwa tatoo inaweza kufanya utoke damu nyingi sana, kwani dawa hizo huzuia uwezo wa mwili kukausha damu na kuponyesha vidonda. Namba 7, kukosa fursa sehemu mbalimbali. Kuna kampuni mbalimbali duniani haziwapi watu kazi kwa sababu wanachora tatoo kulingana na imani za kampuni husika, lakini pia kazi hiyo yote ya jeshi duniani hairuhusu tatoo hiyo. Kama wewe una tatoo na ulikuwa na malengo ya kwenda jeshi, basi jua kazi ya jeshi imeshakupita kuanzia sasa hivi. Na namba 8, kutoruhusu kuchangia damu. Mara nyingi wenye tatoo hawaruhusiwi kuchangia damu, kwani wana hatari ya kusambaza ugonjwa kwenda kwa mtu mwingine. Kimsingi, mtu aliyechora tatoo ya muda mfupi ndiyo hawaruhusiwi, lakini kwa sababu watu wengi sio rahisi kutofautisha tatoo mpya na tatoo ya zamani, basi hawa watu hawaruhusiwi kabisa kuchangia damu. Ndio maana mchezaji wa dunia Cristiano Ronaldo hajachora tatoo kwa sababu hii. Namba 9, kubadili rangi tofauti. Hakuna jinsi unaweza kukaitoa hiyo rangi tena hata baada ya muda mfupi. Tatoo ikipungua nguvu, lakini ngozi haiwezi kuwa kama zamani. 9, kubadili kwa rangi ya ngozi. Sehemu inayochorwa tatoo hubadili moja kwa moja na kuwa na rangi tofauti. Hakuna jinsi unaweza kuitoa hiyo rangi tena hata baada ya muda mfupi. Tatoo ipungua nguvu, lakini ngozi haiwezi kuwa na rangi kama zamani. Matatizo ya kipimo cha MRI. Hichi ndio kipimo cha mionzi ambacho hutumika kupimia viungo vya mwili ambavyo havionekani kwa ndani ya mwili wa binadamu kama vile x-ray ambavyo hufanya kazi. Tatizo ni kwamba kipimo hiki kina sumaku kali kiasi kwamba mtu akiwa Kuingia kwenye mtambo huu akiwa amevaa chuma chochote, na hata kama kiko ndani ya mwili kitavutwa nje. Sasa mara nyingi tatoo nyeusi huonekana imetengenezwa na compound kitaalam kama iron oxide ambayo ina chembechembe za chuma. Hii inaweza kuleta changamoto kubwa kwenye kipimo. Na hayo ndo matatizo ambayo ni 10 ambayo yanapatikana katika kuchora tattoo. So kama unataka kuchora tattoo unaweza ukacheki hayo matatizo. Ukiona ni madogo kwako, ruksa kuchora. Kama ukiona hairuhusu, sio fresh kuchora. So tupate afya nzuri ambayo itaenda sawa. Karibu sana katika Fiden Shows, usiache kusubscribe, na hii ni Afya Tips.